Katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda, tuko naye leo, amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive kubwa kuliko kabisa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salam.
Hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
By the way, tumefurahi kukuona, muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Nakumbuka tangu mwaka jana kipindi kile corona ndio imeanza anza, tukapata nafasi pia ya kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kwanza unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Naam.
Afya yangu ni nzuri.
Ndio.
Na katika kipindi hiki tunajaribu kuwa uangalifu kidogo kwenye masuala ya tatizo hili kubwa lilopo.
Naam.
Kiasi kwamba hata hapa nimefanya interview na wewe kwa sababu sikuweka nani kwa sababu wewe mwenzangu umevaa.
Of course na distance pia tuko nayo.
Lakini vinginevyo ya kwangu pia distance yetu pia inatosheleza maana yake.
Ehe. Naam, mtu aliniambia kwamba kabla hii leo ambayo tunazungumza na wewe pia aliniambia mbali na kuwa karibu kwako na Maalim Seif Sharif Hamad, aliniambia uliwahi kuwa karibu pia na Profesa Ibrahim Lipumba huko nyuma pia. Sasa katika vitu ambavyo nilikuwa nakaa najiuliza, nikawa nasema Sheikh Ponda kiongozi wa dini, kiongozi mkubwa, amewahi pia kuwa karibu na hawa watu. Wakati mgogoro unatokea wa chama cha wananchi CUF hapa kati, hakuhisi kwamba yeye ni kiunganishi cha hawa watu wawili na wakaweza pia kumaliza au tofauti, kwa sababu mbali na swala la kisiasa ambalo lilikuwepo hapa kati, lakini pia kulikuwa na swala kama la udini fulani ambalo lilikuwepo, kwa sababu hawa wote ni Waislamu, lakini hatua ambao walikuwa walifikia ni kubwa pia mno, hatua ambayo hawawezi kuzikana, hawawezi kufanya kitu cha aina yoyote. Nikawa nasema kwamba mbali na Sheikh Ponda kuwa karibu na hawa, hakuhisi kwamba yeye ni kiunganishi cha hawa watu, anaweza kufanya kitu na wakaweza labda kuyamaliza katika kwa muktadha wa kidini zaidi.
Yeah. Na niseme kwamba na ndio kuzungumza hata siku ilipotokea msiba tu, yuko mwandishi aliniuliza swali linafanana na hilo, lakini nilimweleza na kwa kweli tulifanya hiyo jitihada. Na nashukuru kwamba watu wote wawili walikuwa tunaheshimiana.
Ndio.
Yani wao walikuwa wananiheshimu na mimi pia nilikuwa nawaheshimu na walinisikiliza.
Ndio.
Nikisema walinisikiliza kwa sababu waliweza kukubali kuja kwenye meza. Yani tulifanya matayarisho, mimi nilikuwa ni katika mtu wa msingi sana katika kufanya matayarisho ambayo yalihusisha meza kubwa zaidi iliyoleta na baadhi ya wanazuoni wengine wakubwa wa dini walikuja kwenye ile meza, na alihudhuria Maalim, alihudhuria na pia na profesa alihudhuria, ingawa
Ndio. Kwa walikutana kwa pamoja.
walikuja katika vipindi tofauti. Lakini sasa ilikuwa hatua inayofuatia ni ya kuja kwenye meza ya pamoja. Lakini wakati tulipokuwa tunaendelea na hizo taratibu, lakini pia taratibu za chama zilikuwa zinaendelea ambazo zilikuwa zinazingatia kanuni zao zile za sheria za katiba. Kulikuwa kuna mambo ya mkutano mkuu na nini, na ratiba ilikuwa imeshakwenda pale. Kwa hivyo katika kipindi kile ambacho kilichotakiwa waje kwenye meza ile pamoja, kipindi kile kikaingilia na ule mkutano mkuu. Sasa ule mkutano mkuu ulikuja kuwa ulileta mpasuko mkubwa zaidi.
Ndio.
Ule mpasuko mkubwa zaidi uliathiri ile hatua ya tatu ambayo ilikuwa tufike sije kwenye meza moja. Lakini kimsingi kwamba hizi hatua nyingine zote zilikuwa zimekwenda vizuri sana. Tulizungumza vizuri na profesa, na alikuwa ameona umuhimu wa kile kikao, na kila mmoja alikuwa anaonyesha kwamba ana hisia za kumheshimu.
Ni kabla ya Maalim hajaondoka nani? CUF.
Kabla hajaondoka CF.
Naam.
Yeah, ilikuwa kabla mwalimu hajaondoka CF.
Yeah.
Na kila mmoja alikuwa anapata zile hisia za kuona kwamba kuna umuhimu wa kuja pamoja. Lakini niseme kwamba kulikuwa kuna ile hali ilikuwa inaendelea kwenye chama ilikuja kuathiri kidogo kile kikao. Kwa hivyo hatukumaliza, naweza kusema kwamba hatukumaliza kwenye ile hatua zetu sisi, mchakato wetu sisi haukumalizika vizuri. Kwa maana kwamba haukufika mwisho. Na matokeo yake ni ilitokea ule mpasuko mkubwa mpaka ikatokea chama kugawanyika na kutokea vyama viwili. Yeah. Kwa hivyo ni kimsingi nasema kwamba tulijitahidi katika hilo. Yeah.
Nini kitajili kwa hawa? Walikuwa marafiki, walikuwa ni watu wa dini moja kwa ujumla. Maalim ameshatangulia mbele ya haki, lakini tunafahamu hamkupata suluhisho pia kwao.
Hawa watu walikuwa wametofautiana. Unajua kwa kawaida watu mnakuwa pamoja na mnafanya mambo mengi. Watu mkiwa pamoja mnafanya mambo mengi sana. Mengi mengi sana. Sasa hili ilikuwa ni moja.
Ndio.
Ilikuwa ni lile la politics, la siasa.
Ndio.
Wao walitofautiana katika siasa.
Lakini hawakutofautiana katika masuala mengine. Masuala mengine walikuwa wanaendelea sawa sawa, na ila siasa walitofautiana, lakini mwisho ulikuwa mzuri. Sababu mimi nasema mwisho ulikuwa mzuri kwa sababu mmoja aliamua kwamba basi endelea. Mimi wacha na mimi niendelee kwenye hatua nyingine. Huu nao ni mwisho mzuri pia. Maana ile ilimwezesha huyu alobaki hapa, profesa, kuendelea vizuri katika ile eneo lake, lakini pia ilimwezesha naye Maalim vile vile kuendelea kufanya kazi zake zile za kisiasa katika forum nyingine au katika chama kingine. Kwa hivyo ni aina fulani ya mwisho mzuri maana yake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.